Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Karibu katika huduma ya Tumaini Service, Every Soul is Saved. Neno ambalo Mungu anataka tujifunze siku ya leo, anasema kiwango chako cha unyenyekevu ndio kimebeba wakati wako wa kunyanyuliwa na Mungu. Kiwango chako cha unyenyekevu ndio kimebeba wakati wako wa kunyanyuliwa na Mungu. Tunaishi kwenye dunia ambayo watu wengi wameachana na sifa ya kuwa wanyenyekevu. Unyenyekevu tunaweza kuutafsiri kama tabia ya kujishusha kwa kiwango cha hali ya juu kinidhamu, kiutii. Isivyo kawaida kwenye jamii sasa, watu wengi wameanza kupima unyenyekevu kwa sifa kama vile kujipendekeza, kuwa waombea, wachonganishi, huko mtaani wanaita wakati mwingine uchawa. Ndio umefanya watu wapimwe huko na kuonekana kwamba wananyenyekea. Lakini unyenyekevu ni kujishusha kwanza kwa mtu yoyote yule aliyekuzidi, uliyemzidi umri, maarifa, uwezo, hadhi ya kifedha, hadhi yoyote ile. Kwa hiyo mtu yoyote unapaswa umnyenyekee, ujishushe kwake kwenye maeneo ya usikivu, utii, nidhamu. Sasa Mungu anapotaka kukunyanyua, kukufikisha kwenye eneo fulani, moja ya maeneo ambayo anayapima sana kwako na kuyatazama sana kwako ni jinsi gani unanyenyekea mbele zake na jinsi gani unanyenyekea mbele ya watu wengine. Kwa sababu Mungu anasema kama utasema unampenda yeye Mungu usiyemuona kwa macho ya damu na nyama, itakuwaje useme unampenda mtu ambaye unamuona kwa macho ya damu na nyama? Kwa hiyo tuwapende tunaowaona kwa damu na nyama, ndio itathibitika pia hata Mungu tunampenda, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo sasa Mungu anataka kutueleza kitu cha msingi sana kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 5, tutatazama mstari wa 5 na wa 6. Kwenye mstari wa 5 Mungu anasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo ameongelea ujana kwa maana ya rika, alafu kaongelea wazee kwa maana ya rika, alafu ameongelea swala la utii ambao uko ndani ya kunyenyekea, alafu ameongelea swala la kupokea neema ya Mungu ambayo iko ndani ya kunyenyekea. Kwa maana amesema anawapinga wenye kiburi, anawapinga wambea, anawapinga wenye jeuri, anawapinga wasengenyaji. Kwa hiyo kwenye hili eneo kwamba unataka kuona mkono wa Bwana, unataka kuona Mungu anakunyanyua kutoka hatua moja kwenda nyingine, anakuambia jishushe, nyenyekea kwa mtu yoyote anayekukutanisha naye, kuwa na nidhamu, kuwa na utii, sikiliza, sio kuwa chawa, sio kuwa mbea, sio kuwa mchonganishi. Ukisoma ule mstari wa 6 anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mungu ni roho. Kwa anapoongelea swala la unyenyekevu, nyenyekea katika roho, jishushe katika roho. Ndio maana unyenyekevu sio kitu cha nje, akionekani kwa jinsi ya nje, akionekani kwa jinsi ya macho, kwa jinsi ya kinywa, akionekani kwa jinsi ya miili yetu, kinaonekana kwa jinsi ya rohoni. Unyenyekevu unajipima we mwenyewe ndani ya roho yako, alafu unapata majibu kwamba ninanyenyekea au ninafanya unafiki. Alafu Mungu anasema katika huo mstari hapo, ili awakweze kwa wakati wake, akunyanyue kwa wakati wake. Kwa kuna majira ya kunyanyuliwa, lakini unaweza usiafikie haya majira ya kunyanyuliwa kwa sababu ndani yako umekosa kitu cha unyenyekevu, umekosa roho ya kujishusha, umekosa roho ya nidhamu katika usikivu, umekosa roho ya nidhamu kwa watu uliowazidi umri, uliowazidi kipato, uliowazidi elimu, uliowazidi mali, Umekosa ile nidhamu. Kwa Mungu anakwambia huwezi kunyanyuliwa, sitakunyanyua. Na ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 mstari wa 10 anasema jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Unaelewa maana ya kujidhiri? Maanake jisuse, usijihesabie haki, usijione bora kuliko hao, usijione bora kuliko mwingine. Jiweke kwenye hali ya kuwa wa kawaida, jilinganishe na watu wengine kwenye mazingira yote, alafu yeye Mungu atakukuza, yeye Mungu atakupa nafasi, yeye Mungu atakupa njia, yeye Mungu atakupa maono, yeye Mungu atakupa neno la kukuvusha. Kwa hiyo tuna watu ambao kwenye jamii tulionayo unyenyekevu kwao umekuwa ni sifa ya nje.